Oh, mtumishi, tumwamini Mungu. Mwamini Mungu mtumishi, mwamini Mungu mtumishi. Weka imani yako kwa Mungu, usiweke imani yako kwa fedha. Weka imani yako kwa Mungu. Abrahamu aliitwa na kwa imani akaitika. Weka imani yako kwa Mungu, weka imani yako kwa Mungu, weka imani yako kwa Mungu, weka imani yako iweke kwa Mungu, usiweke kwa vitu vingine. Mwamini Mungu mtumishi, mtumishi, mwamini Mungu. Wacha mambo yako mtumishi, mwamini Bwana. Hey, wewe mtumishi, umwamini Bwana. Ya, neno Bwana anasema mtumaini Bwana kwa akili zako zote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye. Mtumaini Bwana mtumishi. Kwani unataka tukuchemshie supu ya Biblia ndio muamini Bwana? Si muamini Bwana tu, kwani tufanyaje? Muamini Bwana. Ah, hiyo seki hiyo inapata ya watu, oh, nini kanisani, kanisa scam. Wewe unasema ni scam. Haya. Elimu isikudanganye mtumishi. Elimu isikudanganye. Mwamini Bwana. Mwamini Bwana kwa moyo wako wote. Sema mimi na kazi zangu jioni ya leo na mwamini Bwana. Sema kwa ujasiri, sema mimi na kazi zangu na watu wangu na fedha yangu na mifugo yangu na kila kinachonizunguka jioni ya leo nitamwamini Bwana, kama vile nilivyoacha shetani na kazi zake, na namna hiyo hiyo nitamtumaini Bwana, nitamtumaini Bwana, nitamtegemea Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nitakutegemea wewe Mungu. Sikia, Petro aliitwa kwa imani akatoka ndani ya boti akakanyaga akimfuata Yesu. Imani huja kwa kusikia. Alisikia neno njoo, akatembea juu ya neno njoo akimfuata. So ukimsikia Mungu sawasawa, neno linakutengenezea a solid, ya linakutengenezea ngazi za kuendea, linakutengenezea njia ya kupita, linakutengenezea sehemu ya kupitia. Amen, amen, amen. Linakutengenezea pahali pa kupitia, linakutengenezea watu, linakutengenezea mtaji, linakutengenezea fedha, linakutengenezea afya, kwa maana umeliamini neno. Amen, umeliamini neno. Unapata hapo vipepo havitatizi watu, hawatatizi. Si lazima tu utokee uanze kukemea hapo, kwa sababu no, ukitokea tu hata kabla umeongea chochote, yani ukitokea ile tu umetokea tu papa, wanatoweka wote. Amen. Kama kuna watu wabaya wanapisha njia, kwa sababu neno ukilisikia na ukilibeba kwa imani linakutengenezea njia ya kupita, linakutengenezea afya ya kuwa nayo, linakutengenezea mume wa kuwa naye, linakutengenezea mke wa kuwa naye, linakutengenezea nyumba ya kujenga, linakutengenezea watu wa kupita nao, linakutengenezea akili yenye unafaa kutumia. Like ukilipokea neno la Mungu kwa imani na uenende kwa kusikia neno la Mungu, usiende kwa kuona. Petro alisikia neno la Mungu la Yesu akawa anamwendea. Lakini sasa Petro alipogeuka akuona mawimbi. Haleluya. Alipogeuka macho yake yakaona mawimbi, neno likamtoka. Usiangalie watu hawaji kwenye biashara yako, hawaji kununua vitu. Wewe angalia neno lililokuambia fungua biashara. Angalia neno lililokuambia fungua ile biashara. Angalia neno lililokuambia apply ile kazi. Angalia neno lililokuambia ita wale watu. Angalia neno lililokuambia enda kwenye hiyo interview. Angalia hilo neno, usiangalie ati vyeti. Ukiangalia vyeti utazama kama Petro mtumishi. Usiangalie vyeti, usiangalie vyeti, usiangalie watu, usiangalie mai wako anasemaje, usiangalie pastor wako atasemaje, usiangalie wazazi wako atasemaje, kwa sababu neno la Mungu limesema. Petro hakuangalia kina Yohana, kina Yuda, kina Zilote, kina Mathayo, walisemaje, kina Filipo. Hakuwasikiza. Yeye alipoambiwa tu na Yesu njoo, akatoka ndani ya boti na akaenda. Tendo la imani, matendo ya imani hayana kungoja. Abrahamu alipoitwa kwenye Mwanzo 12, alipoitwa tu toka kwenye nyumba ya baba yako wewe na toka kwenye nyumba ya baba yako wewe, mkeo na kila kilicho cha kwako, na ukaende kwenye nchi nitakayokuonyesha. Hakuanza ku question like ni nchi gani unanipeleka, yale ambayo kwenye nchi nitakayokuonyesha. Na akamwambia na nitafanya uzao wako kuwa mkuu kama nyota angani ama kama mchanga wa ufuoni. Hakuanza ku question though alikuwa na shauku kwa sababu mimi ni mzee wa miaka 75 sasa, wewe Mungu unaniita, asijatokea na Mungu kama wewe. Lakini sasa akakubali kuwa ni Mungu ameniita nitoke katikati ya waabudu mwezi na niende kwenye nchi kwenye nchi atakayonionyesha. Ilichukua imani, kwa imani aliitika. Si kila mtu anaitwa na anaitika. Si kila mtu anaitwa mtumishi na anaitika. Ni wengi waliitwa, ni kidogo waliitika. Ni wengi waliitwa, ni kidogo waliitika. Ni wengi waliambiwa njoo, ni kidogo waliitika huo mwito. Ni wengi waliitwa na wengi waende kwenye waliitwa, wakakataa kwenda. Katika jina la Yesu, wewe Bwana akaongeze viwango vya imani yako. Haleluya. Bwana akaongeze viwango vya imani yako popote utakaposikia sauti ya Bwana, ukatii na kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yote atakayokuagiza. Haleluya. Pia Sara naye, Sara alikuwa na imani, like aliamini kuwa mumewe ako na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu sawa sawa. Kama wewe mfano, tuseme wewe ni mwanamke, umeamka asubuhi na mumeo anakuambia usiku nimeisikia sauti ya Mungu, usiku nimeisikia sauti ya Mungu, usiku nimeisikia sauti ya Mungu, na imetuambia tutoke twende mpaka nchi atakayotuonyesha. Na Abrahamu na Sarai anakubali tu, anasema basi tuende, huyo ni Mungu umesikia kweli. It takes faith for even you to understand, or for even you to know that your love or your husband or your wife or your daughter or son hears the voice of the Lord. It takes faith. Everything that we are supposed to do in our life takes faith. Everything that we are supposed to achieve in our life takes faith. It doesn't take money, it doesn't take capital, it doesn't take customers, it doesn't take the quality of the goods. It takes faith. We do believe in our hearts and we proclaim it with our tongues that Jesus is Lord. Tunaamini kwa mioyo na tunakiri kwa kinywa, with the intention of being ready, of the intention, with the intention that we will receive no matter what we shall receive. In the mighty name of Jesus, I do speak today that because you have that faith, you will receive that business, you will receive that work, you will pass that interview, you will receive those customers, that capital you need. You are receiving it tonight in the mighty name of Jesus. You shall not struggle in life. You will not suffer in the mighty name of Jesus. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na ni kuongea tu kinyume. Pengine huna fedha, wewe sema una fedha katika jina la Yesu Kristo. Unaumwa na kichwa, sema siumwi, mimi ni mzima. Haleluya. Maana imani bila matendo ni kufa. Sema ni mzima, pata maji mengi, kunywa maji, tembea nje, wewe ni mzima. Petro alipomuinua yule kiwete, hakumwambia tu inuka na uende, akamwacha hapo, yeye akaingia kanisani. Hapana, alimwambia inuka na uende, alafu akamshika mkono akamuinua. Haleluya. Alimshika mkono na akamuinua, akamtoa. Na Biblia inasema vifundo vya miguu yake ghafla vikatiwa nguvu. Imani Petro alikuwa nayo, lakini ili take the action of Petro kumshika mkono, halafu ghafla bin ghafla vifundo vya miguu ya ule kiwete kwenye mlango mzuri vikatiwa nguvu. Haleluya. It takes faith. It takes faith even for the blessing to work in your life. It takes faith even for the blessing of the Lord to work in your life. In the mighty name of Jesus. You are receiving what your heart desires in the mighty name of Jesus. Hallelujah. You are receiving what your heart desires in the mighty name of Jesus. Number next, tunaoendelea tufanye ya mwisho. Tufanye hii then kesho kwa sababu tutakuwa na mfungo wetu, kuhitimisha somo letu. Basi Bwana akatusaidie, Bwana akatutetee, Bwana akatupiganie katika jina la Yesu Kristo. Tomorrow we will meet at lunch time. Hallelujah. Tomorrow we will be meeting at lunch time. Bwana atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Atusaidie tukiingia kwenye mfungo tukimwambia Bwana atoke kama njia, maana tumemjua ya kuwa yeye ni njia ya kweli, yeye ni njia ya uzima, yeye ni njia yenye nguvu zote, yeye ni njia ambayo ni imara, yeye ni njia isiyobadilika, tena ni njia ya amani. Na kwa sababu tumejua tunaendea kwa imani, hivyo tunamwamini, tukimwita yeye anaitika. Lakini tena tunamwendeaje Mungu? Tunamwendea kwa kutoa zaka na sadaka. Malaki 3 mstari wa 10, neno la Bwana anasema hamtamwibia Mungu, mlete zaka kamili ghalani na muone kama sitawamwagieni baraka. Amen. So unamwendea Mungu, unamwendea yeye, unamwendea Mungu kwa unaendea biashara yako, ama unamwendea Mungu, ama unaendea njia ya Yesu. Kupitia mbinu hii pia unatoa zaka na sadaka kamili nyumbani mwa Bwana. Mahubiri ya Hagai alikuwa anasemaje? Watu wanajenga nyumba zao, nyumba ya Bwana inaanguka. Watu wanapenda makwao kuliko Kupenda nyumba ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hawajajenga nyumba ya Bwana. Mnapanda kingi, mnavuna vichache. Mnapanda chakula kingi, lakini mnavuna chakula kidogo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hatujaamua kujenga nyumba ya Bwana. Tunaleta zaka duni nyumbani mwa Bwana. Tunaleta sadaka mbovu. Hatuleti sadaka iliyo bora kutokana na kipato chetu. Haleluya. Tunaleta sadaka ambayo si bora kutokana na kipato chetu. Angalia, Abeli alienda akachukua yule aliyenona kati ya wanyama wote. Kaini akachukua tu ya vyovyote vile akaleta mbele za Mungu. Sadaka ya Abeli ikatakabaliwa kuliko sadaka ya Kaini. Haleluya. So utoa zaka zako kamili mbele ya Bwana. Kutoka 18, I think, Kutoka 18 ya Bwana anasema ukitoa malimbuko yako na malimbuko yako yote ya na sadaka zako utazileta ghalani mwa Bwana. Naye Bwana atafanyaje? Atatuma malaika wake mbele yako akupiganie, na Bwana mwenyewe atatuma mavu kwa adui zako zote. Bwana atatuma mavu. So baada ya kutoa sadaka, hiyo ni njia ingine ya kumwendea Mungu, ya kuendea njia Yesu. Umetoa sadaka zako, umetoa zaka zako, sasa unamwambia Bwana, achilia malaika zako. Bwana anaachilia malaika zake. Na hiyo ndiyo njia. Tumeachana na njia ya imani. Sasa njia ingine ya kuendea, namna ingine, namna ingine ya kutembea katika njia Yesu. Tunatembeaje? Tunatoa zaka na sadaka kwa ukamilifu. Kama ni fungu la kumi, toa fungu la kumi. Kama ni sehemu ya kwanza, toa sehemu ya kwanza. Kama ni first fruits, toa first fruits. Kama ni alms, toa alms. Hallelujah. Toa alms, toa first fruits. Toa tithe. Hallelujah. Toa tithe. Toa tithe, toa kwa ukamilifu. Na the intention matters. Bwana anatazama moyo. Kitu anachotazama kwenye moyo Bwana ni the intention. Ni nini kinakusukuma ufanye chenye unafanya? Ni nini kinakusukuma utoe hiyo sadaka? Unatoa sadaka hiyo kwa sababu unajua Kristo ndiye njia. Kwenye hii biashara yangu, faida sehemu ya kumi yake ni fungu la kumi. Nitapeleka fungu la kumi langu. Kwenye haya mambo yangu nifanyayo, sehemu yake ya kumi ni nitapeleka kwa Mungu ili Bwana aingilie kati. Anasema ukituma hivyo kwa sababu yeye ni njia na unatembea katika njia ya Yesu, njia ya Yesu kwa kutoa sadaka hizo, then yeye anasema hivi, atatuma malaika wake mbele yako, akatume, ataachilia na mavu kwa adui zako, atawafukuza. Ni kwao na atawafukuza, ni kwao na atawafukuza. Kuta zilibomolewa, bahari ilipasuliwa, wengine wakamezwa, mavu wakatumwa. Yoshua naye anasema, anaambiwa na Mungu kwamba Bwana atatuma mawe makubwa. Yaani Bwana anapeleka mawe makubwa. Haleluya. Bwana anapeleka mawe makubwa. Bwana anapiga mawe makubwa. Haleluya. Bwana anapiga mawe makubwa. Bwana mwenyewe anapiga mawe makubwa. Anatokea hivi na Bwana anaachilia mawe. Ukimfuata yeye kwa kutoa sadaka zako, Bwana anasema atatuma malaika zako, malaika zake wakuchukue mikononi mwao watakuchukua, hautajikwaa mguu wako katika jiwe. Na kwa maadui zako yeye anaachilia mavu, anabwaga mawe makubwa. Haleluya. Kwa sababu hiyo tuwe waaminifu mbele za Mungu. Watu si waaminifu mbele za Mungu, ndio maana maisha yao yameendelea kwa ya kung'ang'ana. Watu sio waaminifu mbele za Mungu, ndio maana kazi zao zimeendelea kung'ang'ana. Watu sio waaminifu, hawana imani, hawana imani, kazi zao zimeendelea kung'ang'ana. Wanaamini kwa ni fedha zao, wanaamini ni nguvu zao, wanaamini ni watu wao, wanaamini ni kila fursa waliopewa. Hawajui hata fursa yenyewe inatoka kwa Bwana. Hawajawahi muomba Mungu. Pengine wewe pia uko hapa usiku wa leo, pengine nao unatatizika kimaisha, unasumbuka. Nataka nikwambie hivi mpendwa, ya kwamba sikusumbuka unakosumbuka ni kwamba umekosa imani, umekosa neno la kusikia, neno litakalo kujaza imani. Siku ya leo nimekuletea habari ya Kristo, habari ambayo inafaa ikujaza imani katika jina la Yesu. Ipokee hiyo imani, imani ya kuanzisha biashara, ipokee hiyo imani, imani ya kuwa na afya njema, ipokee hiyo imani, imani ya kushika fedha, ipokee hiyo imani, imani ya kuipokea amani, ipokee hiyo imani, imani ya kuipokea familia njema, ipokee hiyo imani, imani ya kuwa mtoto mwema, ya kuwa kijana mwema, ya kuwa mtu mwema katika jina la Yesu Kristo. Ipokee hiyo imani, imani ya kutembea katika nyua za Bwana, imani ya kutumika bila uoga, ipokee hiyo imani, imani ya kuenda Njia za haki kwa ajili ya jina lake. Imani ya kujua kwamba hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti huna cha kuogopa, kwa maana yeye yu pamoja nawe. Si uipokee hiyo imani katika jina la Yesu. Apokee hiyo imani, pokea. Baada ya kupokea imani, pokea na huo uaminifu wa kutoa zaka na sadaka kwa ukamilifu, ili Bwana akakutakabali katika jina la Yesu. Tunatembea katika njia ya Kristo, yeye aliye njia, njia ya kweli ya uzima. Na neno la Bwana linasema tumkiri yeye, na tunamkiri Yesu kama njia kwa kutoa sadaka katika madhabahu yake, kwa kutoa sadaka katika madhabahu yake. Baada ya kutoa, Bwana anatuma malaika, Bwana anatuma malaika. Utakapokuwa unatoa sadaka, utakapokuwa unatoa sadaka, utakapokuwa unatoa sadaka, Bwana anaachilia malaika zake, Bwana anaachilia malaika zake mikononi mwako, mikononi mwao watakuchukua, watachukua biashara yako, watachukua afya yako, watachukua amani yako, watakuletea katika jina la Yesu. Hautakufa kwa maana umemtolea Bwana, hautakufa kwa maana umemtolea Bwana. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kila uingiapo, utabarikiwa kila utokapo. Utaposa mke na hata lala na mtu mwingine, utajenga nyumba na utakaa ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa uaminifu huo tunaenda mbele za Bwana sasa. Mwambie Bwana akakusaidie, akakusaidie imani hiyo iliyopokea leo kwamba isitindike katika jina la Yesu. Imani hiyo iliyopokea leo kwamba isitindike katika jina la Yesu. Imani hiyo isitindike. E Bwana, ukamwombea Petro ya kwamba imani yake isitindike, na itakaposimama tena awatie nguvu ndugu zake katika jina la Yesu. Ndugu sisi tulio hapa Bwana, tunaomba ukatusaidie katika jina la Yesu. Tunalisikia neno lako, unasikia neno lako kupitia mtandao, tunalisikia neno lako Bwana. Tunaomba kwamba ukatutokee kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, kwa mujibu wa biashara yetu, kwa mujibu wa Kenya yetu, kwa sababu ya taifa letu, kwa sababu ya wasichana wetu, kwa sababu ya ndugu zetu, kwa sababu ya wamama wetu, kwa sababu ya kaka zetu, kwa sababu ya ndugu zetu wadogo, kwa sababu ya ndugu wa kaka wetu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba ukatokee, ukatokee. Tunakuamini kwa ajili yao, tunakuamini kwa ajili yao, tunakuamini kwa ajili yao. Kila mlima unahamishwa, kila kilima kinahamishwa, kila watu wasenye, kila watu ambao wangesababisha maya kuanguka kwetu wanahamishwa, kwa maana wewe ndiyo njia, na tumejua tunakufuata kwa imani. Kwa sababu hiyo tunakuamini, tuna uhakika, hatuna fedha, hatuna fedha, tunatamka kwamba tunayo, tunatamka kwamba tunayo, tunatamka kwamba tunayo katika jina la Yesu Kristo. Katona labona riboshakata balantolemasa katalamanda raboshatatapa rabokotota rabakataya balatolabashanda likoshandorebaya lakashakataya balasokoto rabashakata lakosokota rapakataya balando rebakanda lakatulabaya shakataraba balekorabalikataya rekataya bakaya balaka rabona libashakata rapokoto ripakatoya rabasakata rabobatakata shapakatila rapakatila rabokoto. Mwambie Bwana achilie ile imani, ile imani tunayohitaji, neno lake la imani, lile neno lake la imani tunalohitaji kwenye maisha yetu likatokee katika jina la Yesu. Balando ribukoto labakata shakatoya labasakata rapakatete sheketo tataba rabokoto rakataya balanto leko shakata bakatutatapa rapakatela rabosha katona rabakataya balakato reketete rapakata shatokatapa rakatula. Usiku wa leo tunapolala mambo yetu yananyoshwa. Tunakuamini Bwana, tunakuamini Bwana. Kwa sababu hiyo kila kitu kinanyoshwa, sauti zetu zinanyoshwa, watu wetu wananyoshwa katika jina la Yesu Kristo. Kataraba rabakata shakatuta rabazuza rabakata. Ulinzi tunaopokea, tunaamini ya kwamba ulinzi tunaopokea wa nafsi zetu, wa hisia zetu, wa mioyo yetu, wa watu wetu, wa biashara zetu, wa ndugu zetu, wa mama zetu, wa kaka zetu, wa baba zetu, katika jina la Yesu na washirika wako Bwana, nguvu.
Tunazipokea katika jina la Yesu. Tunaamini, tunaipokea nguvu, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Pakataya labashaka rabona likusanda balando rebokaya balatele sheketeya rakatila zabosanda lakoshekete rabakatakata rakototele sakata palatolaba rabaoshakata lakota rabana likoshanda likosaya balasokoto reboshotota rapakataya balatoleba rabakata. Bwana unatokea wewe uliye kama njia, tunakufuata kwa imani, na kwa sababu hiyo tunaamini unatuongoza katika haki, katika haki, katika jina la Yesu. Tunaamini sisi ni miji iliyojengwa juu ya milima, hatusitiriki. Tunaamini sisi ni wale tulioitwa kwa jina lako, tunapewa nguvu mpya, tunapewa nguvu mpya, hatuoni kuchoka katika jina la Yesu Kristo. Kata rapo lekete shakato rabakata lekosokota rabakatatapa rekotoshata katoraba rabakatona lekoshanda lakatila sabona katalazila mande rekotatapa shatorapa lakasa lamalando regodatapa rakatote shakatikapa rakatatapa rekototete shakapo rabakata lakasukoto rabakata lakashakata. Kila chembechembe ambazo zinasababisha imani isipandike zinang'oka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pakata rapakata kila chembechembe kwenye jamii, kwenye biashara, kwa ajili ya watu zinasababisha imani isipandike katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inatokea, zinatoka, zinatoweka kwa jina la Yesu Kristo. Kato rapa kataya lando lekoshanda balasunda ribokato rapa shakata pakato rapakataya balando lebanda rikitisha katalamanda rabosokoto rapakata robosokoto shanda rabasakatuya rebosokotota rakatetepo shataya labosata rakata lekoshata rapakate katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, usikiaye maombi ya watu wako. Bwana, tunakuja mbele zako, tunaomba Bwana kwamba ukatusikie na ukahifadhi maisha yetu mikononi mwako. Haleluya! Mtumishi wa Bwana, tumeipokea imani, tumeipokea imani inatupeleka viwango katika jina la Yesu Kristo. Imani tuliyohitaji tumeipokea, sema amina. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu tumeipokea imani, tutakuwa waaminifu katika kumtolea Bwana. Sasa nikudokezee kitu tutafanya kesho. Kesho tutakuwa tunajifundisha kumwendea Bwana kupitia maombi, kufunga na kuomba. Na kwa sababu hiyo kesho we will be summing up the series kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ametusaidia. Tumekuwa hapa wiki yote hii. Hallelujah. We will be summing up the series. We will be summing up the series tomorrow. So tomorrow will be chapter 7 and the final. So as we will be summing up the series, na hiki ndicho ninachokuomba mtumishi wa Bwana kwamba ukaufunge na ukatokee katika jina la Yesu Kristo, na Bwana atazidi kuyabariki na kuyatunza maisha yako. YouTube channel yangu mtumishi ni hiyo hiyo @FrancoRimba pale YouTube, @FrancoRimba YouTube. You can like those videos, you can share that link, and you don't forget to subscribe. Put a kengele there. There's that kakengele, switch it on mtumishi, switch it on ili for any something new, for any post new, for any announcement, you will be able to see it on time. Haleluya. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki kwa sababu tena umeipokea imani, na hiyo ndio njia tunaendea, hiyo ndio namna tunaendea njia Yesu. Umejua pia tunatoa sadaka, na kesho kwa namna ya kufunga na kuomba pia ni namna ya kutembea katika njia Yesu, ni kanuni ya kutembea katika njia Yesu. Bwana Mungu akubariki, akubariki sana na kukulinda. Yeye ambaye ni msaada wetu unatoka kwake, akatusaidie katika maisha yetu katika jina la Yesu. Kuna huduma, kuna familia, Bwana akusaidie. Hali ukiendelea kualika watu, hali ukiendelea kuambia watu wa like na kusubscribe kwa channel yangu ya YouTube, Mungu ata.